Waziri Kairuki amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Amesema kati ya fedha zinazoombwa kiasi cha shilingi bilioni 38.65 zitatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida, huku mishahara ikiwa ni shilingi bilioni 10.53 na matumizi mengineyo ikiwa ni shilingi bilioni 28.11.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Ofisi ya Rais TAMISEMI inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 199.19 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha zinazoombwa shilingi bilioni 38.65 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo mishahara ni shilingi bilioni 10.53 na matumizi mengineo ni shilingi bilioni 28.11. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 160.53 zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 112.12 ni fedha za nje na shilingi bilioni 48.41 ni fedha za ndani.
Waziri Kairuki ameainisha shughuli zinazotarajiwa kutekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kuwa ni pamoja na programu ya kuimarisha mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Mheshimiwa Spika, shughuli zinazopangwa kutekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 ni pamoja na zifuatazo: Programu ya kuimarisha mikoa na mamlaka za serikali za mitaa shilingi bilioni 7.86, mradi wa ufuatiliaji na tathmini shilingi bilioni 4.40, mradi wa usafi wa mazingira shilingi bilioni 1.07, programu ya uhamasishaji na uchambuzi wa sera kupitia UNICEF shilingi bilioni 3.60, mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi au Primary Student Learning Boost shilingi bilioni 20.25, mradi wa imarishaji wa ufundishaji na ujifunzaji kupitia GP Lanes Phase 2 shilingi bilioni 1, programu ya elimu msingi bila malipo, ununuzi wa vitabu shule ya msingi na sekondari shilingi bilioni 34.40, programu ya kuboresha elimu katika shule za sekondari SEQUIP shilingi bilioni 25.34, mradi wa kuimarisha huduma za rufaa na ubora wa huduma za afya msingi shilingi bilioni 44.89, mradi wa udhibiti wa magonjwa ya mlipuko na matukio yenye athari ya usalama wa afya ya jamii shilingi bilioni 3.75 na programu ya mfuko wa dunia wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria kupitia Global Fund shilingi bilioni 8.70.
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 7 kimeendelea leo bungeni jijini Dodoma, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Kutoka Dodoma, Pius Jayunga, Dodoma TV.